Tu tuchange hiki, tutoe hiki. Kila siku hatuishiwe na michango. Kila siku utaanza kutafakari jinsi wazee wanapopita, jamani nguzo, jamani sijui ubati, jamani sijui. Utaanza kuyatafakari hayo, utaanza kutafakari madeni uliyokuwa nayo, utaanza. Lakini mwandishi anasema nitafakari hekaluni mwake. Amen. Unajua, ukitafakari hekaluni mwake utamuona jinsi Mungu anavyokuinua siku hadi siku. Haijalishi unapopita katika magumu, lakini bado utamuona Mungu anakutegemeza. Kama vile Ayubu alivyosema katika Ayubu 42 mstari wa 2, anasema ninajua Mungu aweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Yaani katika hapo utaliona kusudi la Mungu kwamba Mungu amekuweka ili kujenga ufalme wake na kazi ya Mungu iweze kuendelea. Haijalishi una madeni, haijalishi kuna changamoto, lakini utamwambia Bwana wewe ni yote katika yote. Haijalishi madeni, lakini Mungu ninakuamini peke yako. Ninakuamini wewe peke yako, ulianzisha kazi hii utaitimiza. Uliniweka mahali hapa Mungu, ninatoa kwako ili Bwana wewe ukafanya ya kwangu. Baba, ninakuamini na uweza wako Mungu, ninakusihi, ninatoa hiki, lakini Bwana Yesu, jicho lako lisiniache, linitazame. Amen. Amen. Uwepo wa Mungu kwa mtu anayemtegemea Mungu umsaidia kumtoa katika changamoto na kumpeleka katika mafanikio yake. Ukiwa na huo uwepo wa Mungu, unatoa sadaka katika uwepo wa Mungu. Kwa mtu anayemtegemea Mungu, huo uwepo unamsaidia kumtoa katika changamoto na kumpeleka katika mafanikio yake. Tuangalie neno la Mungu kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Mungu anisaidie. Nimalize, sijajua mnaenda na wakati gani. Mungu anisaidie. Amen. Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 17 mstari wa 9 hata ule wa 16. Wafalme wa Kwanza mlango wa 17, nitasoma kuanzia mstari wa 9. Mstari wa 9 hata ule wa 16. Anasema, neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni mwa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila kozi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie mwenyewe na mwanangu, tule kisha tufe. Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujitengenezee na mwanao, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa La unga halikupungua wala ile chupa haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo. Nimesema kwamba uwepo wa Mungu kwa mtu anayemtegemea Mungu umsaidie kumtoa katika changamoto na kumpeleka katika mafanikio yake. Mwanamke huyu wa Sarepta mjane na mwanawe walikuwa wameishiwa, walikuwa hawana kitu, wamekata tamaa, mbele yao wanaiona mauti, maana walikuwa hawana tumaini la kupata tena. Ghafla Mungu anamtokea kwa kumpitia mtumishi Eliya, anamwambia niletee maji. Alipokuwa anaenda anamwambia, si maji peke yake, niletee na mkate. Mwanamke anaanza kujielezea, sina mkate ila nina unga kidogo na mafuta vidogo. Eliya anamwambia hivyo hivyo vidogo na vitaji kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Amen. Mara nyingi sana tunajaribiwa tukiwa na vichache. Unasema nikitoa hiki nitafanyaje? Ninakwambia kwamba kama ukimtegemea Mungu, uwepo wa Mungu hautakuwa mbali na wewe. Utatoa na Mungu hatakuacha. Hiyo mauti iliyosimama juu yako, unaona kwamba siwezi, ninajiona mimi ni wakufa tu kwa sababu nina hiki kidogo. Mungu ataiondoa hiyo mauti katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Usikate tamaa na hiko ulichokuwa nacho. Mara nyingi sana unajaribiwa, na wakati mwingine umebaki hapo kudumaa kwa sababu ya kutokutoa. Watu wengi, Wakristo wengi wamedumaa kwa sababu wanaangalia vile walivyokuwa navyo. Ninakuambia kwamba yoyote aliyekuwa mtoaji hajawahi kufilisika, hajawahi kufilisika, hajawahi kufilisika, ili mradi tu anatoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Anasema Mathayo 6:33, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Watu wengi, wanadamu wengi, Wakristo wengi wanatafuta fahari yao binafsi, wanaacha kumtafuta Mungu, wanatafuta fahari yake, wanatafuta umaarufu wake, anatafuta kujiwekeza hapo, anasahau kwamba Mungu amesema tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Ukitafuta ufalme wa Mungu, Mungu anashuka jinsi ulivyo, anaachilia baraka juu ya baraka, anaachilia uwezo juu ya uwezo. Hautapungukiwa na chochote, kwa sababu Mungu ameshuka na uwepo wake na nguvu zake zitadhihirika juu yako. Amen. Angalia, ninajua kwamba sisi tunajifahamu, Wakristo tunakuwa tunajifahamu, na ndio maana hata kunapokuwa na jambo katika kanisa au katika taasisi, tunaangalia wale watu wanaokuwa wanatoa. Na wakati mwingine watu wengine wanalalamika, wanasema kanisa linachagua wale watu wenye hela hela tu. Hapana, Mungu kazi yake anaangalia wale watu wanaotoa. Ufalme wa Mungu unajengwa na wale wanaotoa. Amen. Unalalamika, unasema sisi tunaachwa, sisi hatuangalii. Ninakwambia kwamba ufalme wa Mungu wote lazima unajengwa na kutoa, maana hata Mungu alijenga ufalme wake kwa kutoa. Amen. Alipomwangalia mwanadamu, alipomwona amekengeuka, hafai tena mbele yake, alimtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, akaja ulimwenguni akatukomboa. Sasa wewe hutaki kutoa, ukiambiwa hata kazi za kujitolea unaanza kulalamika. Na siku hizi mbaya zaidi, kanisa limeingia watu kuwa wavivu wa kumtolea Mungu. Ukimwambia njoeni hapa, labda tunatakiwa tutengeneze hapa, matofali yamekaa hapa, vijana wanasema utanilipa bei gani? Vijana, utanipa bei gani? Mtumishi, utanipa bei gani? Tumekuwa wavivu wa kumtolea Mungu. Mungu atatubariki. Mungu anatamani sadaka ya uwakili wa muda, mali na nguvu zetu. Ndivyo utumishi ulivyo.
Ushirika miaka 26 katika dayosisi, lakini sijawahi kumwona Mungu akiniacha kwa sababu ya kujitolea. Zamani vijana tulikuwa tunaiona ni tenda ya kuja madhabahuni kumwambia Mungu, leo ninakuja kufanya usafi, ninakuja kufanya usafi, ninakuja kufyeka. Watu wamekuwa mbali, hatutamani kuujenga ufalme wa Mungu kupitia mikono yetu, kupitia nguvu zetu. Tumekuwa wavivu, tunasema utanilipa nini? Ni heri ufanye Bwana kulipe. Anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Amen. Tunapokuja na sadaka ya mavuno, tunapojiandaa, na wengine wametoa na wengine watatoa, tamani kuona uwepo wa Mungu katika maisha yako. Haijalishi ni kiasi gani ulichokuwa nacho, haijalishi hicho ulichokuwa nacho, unaona kufa kama huyu mwanamke mjane aliyekuwa hana chochote, lakini alitii kwa sababu alimtegemea Mungu. Alitii. Na kutii kwake alitii kwa sababu alijua mimi ninafanya na Mungu alisema nimtolee Mungu ni ujenge ufalme wa Mungu. Akaona kwamba kumtumikia mtumishi wa Mungu Eliya amemtumikia Mungu, Mungu akaachilia baraka za Mungu. Na watu wengi sana hawajui wakati mwingine hata kujitoa kwa ajili ya utumishi. Hapa tunaonyesha sadaka ya utumishi aliyeitoa mwanamke mjane kwa ajili ya utumishi, kumlisha na kumtunza. Akakaa hapo akamfadhili yule mtumishi. Baraka za Mungu zikapunguka. Watu wengi wanatamani kutoa ufadhili katika sehemu ambayo sio sahihi, sio sahihi. Tamani kutoa sadaka yako sehemu sahihi, na Mungu akakusikizishe mahali pa kupeleka sadaka, na sadaka ya Mungu inanenewa. Ndio maana huyu mtumishi akamwambia, hilo kapu la unga halitapunguka, wala hiyo chupa haitapunguka. Na hilo neno lililosimama na ile sadaka ya mwanamke mjane ilisimama na haikupungukiwa. Unapoleta sadaka yako ya mavuno, usije kibubu, mwambie Bwana neno, naye Mungu atalisikia. Amen, amen. Mwanamke akasimama. Huyu mwanamke akamtukuza Mungu kwa yale ambayo Mungu amemtendea. Ninaamini kwamba alirukaruka, furaha ilikuwa kuu, majonzi yalitoweka na shangwe ikaingia ndani yake. Tumesema sikukuu ya mavuno ni furaha. Huyu mwanamke alipotoa, furaha iliingia. Haijalishi una huzuni gani ndani yako, haijalishi unaona mauti gani, lakini tamani kutoa kwa furaha. Amen. Ukisoma katika ile mstari wa 14 na 16, mistari hii inaonyesha imani ya kumtegemea Mungu akaamini. Unajua si rahisi kuambiwa toa alafu na wewe ukafanya hauna, lakini yeye aliamini. Unaposikia tangazo hili la mavuno, mavuno, toa ukiamini Bwana atafanya. Imani ni hakika na bayana katika maisha ya mwanadamu. Wapendwa wa Mungu, ukimpenda Mungu na kumtegemea Mungu kwa kila jambo, Mungu atakuacha na wewe hutaacha kutoa hata kama umeishiwa. Utatoa kama huyu mwanamke wa Sarepta. Fahamu kuwa Mungu haangalii wingi wa kitu, au Mungu haangalii sadaka nyingi, bali Mungu huangalia moyo. Mungu huangalia moyo. Moyo, sadaka ni mbegu, ni mbegu inayopandwa katika madhabahu. Unapokuja katika na sadaka yako ya mavuno, ipande kama mbegu, toa kama mbegu kwa ajili ya mwaka unaoanza na kuendea mwaka ule mwingine, kwa sababu mavuno tunatoa mwaka kwa mwaka.
Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili mlango ule wa 9 mstari kuanzia wa 6 na wa 7. Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari wa 6 na wa 7 nasema, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama ilivyokusudiwa moyoni mwake, si kwa huzuni, si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Amen. Sadaka ni mbegu. Sadaka yako ya mavuno uliyoiandaa ni mbegu. Mtu anayeenda shambani kupanda mbegu ana imani ya kuvuna. Ana imani kwamba ipo siku mvua utanyesha kwa majira yake na nyakati zake. Ana imani kwamba ataweza kupalilia hata mvua, jua limchome, lakini anaamini Mungu atamfurahisha siku ya mavuno. Unapokuja na sadaka ya mavuno, njoo nayo kama mbegu kwamba Mungu atanifurahisha wakati wa mavuno. Changamoto nyingi watu tumetoa sadaka hii ya mavuno kimfumo, kitaratibu, kwa sababu imepangwa na kanisa. Tunasahau kwamba sadaka hii ya mavuno ni mpango na mkakati wa Mungu. Watu tumwambie Mungu, tumsogelee Mungu katika madhabahu yake mwaka kwa mwaka, kumwambia Bwana asante, kama sio wewe uliyetutoa katika mawindo ya adui, wanadamu walipotushambulia, Bwana ulikuwa upande wetu. Na unapojua, unapoenda kutoa kama mbegu, utatoa kwa imani na bashasha kubwa, maana katika sikukuu kuna bashasha, hakuna vilio. Usikubali kutoa sadaka hii kwa manung'uniko, kwa sababu mikakati imewekwa, tutoe, tunatakiwa tufanye hivi. Toa kwa raha zote na Mungu atakufurahisha. Mwisho, ninaomba tuangalie faida ya kumtolea Mungu sadaka ya mavuno. Unajua, katika jambo lolote ambalo unalifanya, tamani kujua faida zake. Kwa nini tutoe mavuno? Kuna faida gani? Yumkini wengine wamekuwa wagumu kwa sababu hawajui faida zake, wanaona hasara na kuishiwa. Anapotoa sadaka hajui. Lakini fahamu, katika sadaka yoyote kuna faida zake. Ukisoma katika Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 20 na 21 tunapata faida ya kwanza. Sadaka hii inasaidia kumpendeza Mungu. Amen. Unapokuja kumtolea Mungu sadaka, tamani kumpendeza Mungu. Usitamani kumpendeza mwinjilisti wa mtaa ili anione na mimi nimetoa. Usitamani kumpendeza mzee wa kanisa kwamba tulisema hivi tu nijipendekeze kwake anione mimi ninastahili. Tamani kumpendeza Mungu peke yake, maana yeye ndiye anayetujua na kutuchunga siku hadi siku. Ukisoma katika maneno haya anasema, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketeza juu ya madhabahu.
Asante Bwana kwa kuniokoa, akapeleka na sadaka. Wewe ni mangapi Mungu amekupa? Ni mangapi Mungu amekutoa katika gharika? Ni mangapi umeiona gharika kweli, wenzako wote wamekufa, lakini wewe umepona. Ni nini umetoa? Umeandaaje madhabahu yako katika kumtolea Mungu? Nuhu alitengeneza madhabahu. Ninatamani unapotoa sadaka yako mavuno, jitahidi kutengeneza madhabahu yako katika ulimwengu wa roho, kumwambia Bwana, sadaka yangu hii ya mavuno ni kweli haina thamani mbele zako, lakini ninaomba Bwana yangu, moyo wangu, mwili wangu vikafae mbele zako. Nikubali mimi na sadaka hii. Ninapoileta sadaka hii Bwana Mungu, ninaomba ukapendezwe na mimi. Amen. Watu wengi tunatamani kuwapendezesha wale watu tunaowapenda. Wakati mwingine unatoa gharama kubwa, fedha nyingi kwa ajili ya kumpendezesha mwanadamu. Sisi tulioolewa na sisi tuliokuwa na wachumba nini, unatoa gharama kubwa ya kununua kitu tu kwa ajili ya kumpendezesha mtu wako wa karibu siku yake ya happy birthday. Lakini Mungu, ni ngumu, mimi sina hela. Anasema faida ya kumtolea Mungu, kumpendezesha Bwana Mungu. Ninatamani sadaka yako impendezeshe Bwana. Amen. Sadaka yako impendezeshe, sadaka yoyote tamani impendezeshe Bwana, impendezeshe Bwana. Faida ya pili, na pia sadaka yako imguse Mungu na isababishe Mungu kusema. Amen. Kwa sababu Nuhu alipotoa, Mungu akasema sita ihukumu, sita ilaani nchi tena. Ni mangapi tumepita katika laana za kifamilia, kiukoo, tunapambana kuomba, unang'ang'ana, Mungu saidia ukoo wangu. Je, ushawahi kutoa sadaka ya familia yako na kumwambia Mungu ondoa hii laana? Mungu akasema sitailaani nchi tena. Tusiende katika huko. Faida ya pili inasema sadaka inatupa mlango wa baraka. Mlango wa baraka. Sadaka inatupa mlango wa baraka. Ninajua nimefundishwa habari nyingi ya malango, lakini mlango inatupa mlango wa baraka. Yumkini baraka za Mungu zioni, lakini ukiandaa sadaka yako ikakusaidie kukupatia msaada wa kupata baraka toka kwa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 20 mstari ule wa 24, Kutoka 20:24, ukiendelea anasema ndipo nitakapokujilia na kukubariki. Yaani Mungu anasema ndipo nitakapokujilia na kukubariki. Kwa nini? Kwa njia ya sadaka. Amen. Inatupa malango ya baraka. Sadaka uachilie msaada toka patakatifu. Faida ya tatu, sadaka uachilia msaada kutoka patakatifu pake. Wakati mwingine unatoa vitu kwa watu ili wakusaidie pale unapokuwa na shida. Siku hizi kuna vyama vya kusaidiana na kuna michango, si ndio? Tunatoa kule, tunawekeza huku, ili siku ya shida usaidiwe, ili siku ya shida wakukimbilie. Lakini tunaambiwa kwamba sadaka huachilia msaada kutoka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Zaburi ya 20, ukisoma katika kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea, inasema Mungu huachilia msaada kutoka patakatifu pake. Msaada wa mwanadamu ni wa kitambo. Wakati mwingine msaada wa mwanadamu ni wa masimango, lakini msaada wa Mungu ni wa milele. Tamani kujiwekeza kwa Mungu kwa njia ya sadaka yako ya mavuno, ili Mungu aachilie msaada kutoka patakatifu pake. Pia faida ya nne ya sadaka hii inatusaidia kuwa na agano la Mungu, kuwa na agano na Mungu. Ukisoma katika Zaburi ya 50 mstari ule wa 5, anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami. Huwezi kuwa na agano Hatuna agano naye, kama hatuna agano naye. Ili Mungu atuzidishe sana sana, ni lazima tuwe na agano naye, na hatuwezi kuwa na agano na Mungu pasipokuwa sadaka. Tunajua Ibrahim alikuwa baba wa imani na agano la Mungu liliachiliwa kwake kwa sababu ya sadaka. Alikuwa mtoaji hata pale alipokuwa hana mtoto katika kiuno cha Sara. Alipotoa, alipoona malaika wanapita, walipowakaribisha ndani, walipokula na kunywa, ndipo unabii ulipotoka kwamba utapata mtoto. Na alipopata mtoto, Mungu alipomwambia ninataka huyo mtoto, Mungu aliendelea kuachilia agano la kimungu ndani ya Ibrahim. Amen. Kwa hiyo sadaka inaachilia agano kati yangu mimi na Mungu. Wewe umejishikilia wapi mpendwa? Jambo la tano, sadaka inatupa kibali. Inatupa kibali sadaka. Ukisoma katika kitabu cha Esta mstari wa 2 na ule wa 3, Esta alipata kibali kwa mfalme kwa sababu ya sadaka. Na sadaka mojawapo aliyoiachia baada ya kusikia kwamba taifa lake linataka kuangamizwa, kwanza alikubali kujiachia kwa Bwana. Pale alipoambiwa na mjomba, akajitoa akasema, naomba watu wote tufunge, tusile wala tusinywe usiku na mchana. Walitoa sadaka ya kujinyima, walitoa sadaka ya kumlingana Bwana, walitoa sadaka ya maombi, akapata kibali kwa Bwana. Wakati mwingine tupo tunasema mimi niko hivi. Je, ulishawahi kutoa sadaka ya maombi, machozi ya kumlingana Bwana ili Mungu aachilie kibali? Na Esta anasema katika mstari anasema, ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye Esta akapata kibali machoni pake. Akaendelea kusema alipata kibali kwa sababu ya sadaka ya maombi. Sadaka inapelekwa kwa maombi, mpendwa. Watu wengi unafika hapa, jamani, sadaka ya shukrani ndio tunaitolea mpaka. Jizoeshe kuandaa sadaka kwa maombi, kumwambia Mungu asante kwa kazi hii, asante kwa biashara hii. Mungu, sadaka hii ikanipe kibali katika hatua nyingine mpya. Hata katika mstari Mwanzo 4 mstari ule wa 4 inasema, naye Abili akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Abili na sadaka yake. Kwa hiyo sadaka ya mavuno inatupa kibali na kukubalika na Mungu pale tunapotoa kwa moyo wa furaha, pale tunapotoa kwa moyo wa shukrani. Kwa hiyo Abili akapata kibali machoni pa Mungu kwa sababu ya sadaka ya mavuno. Ninatamani nawe unapokuja na sadaka yako upate kibali katika jina la Yesu. Upate kibali katika jina la Yesu. Unapokuja na sadaka mwambie Mungu, natamani kibali kazini kwangu. Ninatamani kibali katika biashara yangu. Ninatamani kibali katika ujenzi ninaosimamia mahali na mahali. Nipe kibali machoni pa mume wangu, nipe kibali machoni pa mke wangu, nipe kibali machoni pa mabosi wangu na wafanyakazi wenzangu. Wakati mwingine usipopata kibali machoni pa wafanyakazi wenzako, ni majungu yanazaliwa siku kwa siku. Toa sadaka yenye machozi ya kumwambia Mungu, ya mavuno, mwambie Mungu, nipe kibali machoni popote.